I just want to thank God kwa sababu Mungu amekuwa mwema kweli. Mungu amekuwa mwaminifu. Kuna baraka ambazo tumezipokea kutoka katika taifa la pia Tanzania, na amekuwa ni mshirika wetu kupitia online ambaye amekuwa akibarikiwa sana na ibada zetu na injili yetu. Familia yao ni watu ambao ni wa karibu sana na sisi, so naweza sema familia hiyo yote kwa ujumla imeweza kusimama na madhabahu haya kwa kununua magunia 10 ya simiti, ambapo ndio hii hapa receipt, magunia 10 ya simiti, magunia 10 ya simiti. Ni jambo ambalo linapendeza sana, maana ukiangalia madhabahu jinsi yalivyo, yalikuwa ni ya udongo, na ikampendeza Mungu aweze kufungua mlango kwa ajili ya ujenzi. Tulimwamini Mungu kwa ajili ya kutupatia stima, na ni kweli hakika Bwana akagusa tena na watu pamoja na sisi, tukafanya juu chini, tukapata stima. Tumemwamini Bwana katika ujenzi, ameshafungua tayari mlango wa simiti na tumepata magunia 10. Bwana Yesu akapewe sifa. Ni jambo ambalo tunamshukuru sana Mungu, we don't take it for granted. Na napenda niseme hivi, ile level ambayo tumefika ni ya kwa kweli ni ya kuanza ujenzi, maana umeme utakuwa unaingia anytime from now. And apart from that, tutahitaji mabati kwa ajili ya kuweka covering sasa kwenye madhabahu na magunia ya simiti, mchanga, mawe, everything. But everything God is controlling, everything God is working for. Hiyo ndio imani yetu. So I encourage somebody to be a giver, na kuencourage na wewe kukuwa mtoaji katika huduma za Mungu, na kuencourage na wewe kusupport ministry za Mungu. Kufanya hivyo unaleta baraka katika familia yenu, unainua agano la kibali katika familia yenu. Huenda wewe usifaidi matunda yale 100%, huenda ukafaidi kwa 30%, lakini kumbuka utakuwa umeachia uzao wako 70% ya kuona wema wa Bwana. Sina mengi ya kusema, ilikuwa ni huo ushuhuda ambao ni wa nguvu sana wa kutia moyo. Kama mtu mmoja anaweza akaguswa akatoa gunia 10, basi Mungu anatuonesha kwamba hata na madhabahu haya yanaweza yakajengwa tu na watu 10 ambao amewaweka roho ya kusimama na madhabahu haya. Naomba watu hao, wewe uwe mmoja wao. Barikiwa sana katika jina la Yesu. My name is Prophet Jeremiah Mwaisaka and this is Authority Keys Altar. We are in Mombasa, Kenya. God bless you.